Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki asubuhi hii nakujia ili kuweza kukupa mwanga na nuru ya maisha. Naomba nikupe kitu kitakachokusaidia kudetect baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia usitegwe au usitekwe kirahisi. Kati ya vitu ambavyo Mungu aliyetuumba ametupa uwezo katika maisha yetu ni uwezo unaoitwa willpower, yaani uwezo wa kuchagua, uwezo wa kuamua sisi wenyewe. Kati ya vitu ambavyo Mungu muumba wetu hafanyi ni kukulazimisha chochote. Naomba nirudie, kati ya vitu ambavyo Mungu hafanyi ni kukulazimisha chochote. Anajua kabisa amekuumba, amekutunza, anajua kabisa alituma mwana wake kukuokoa, lakini hakulazimishi umpende, hakulazimishi uishi kwa mapenzi yake, hakulazimishi chochote. Anasema mbele yako nimeweka njia mbili, uzima na mauti, chagua uzima. Hakulazimishi, anakuambia chagua uzima, lakini unaweza kuchagua njia yoyote. Sasa katika maisha yako, chochote ukiona kinafundishwa, chochote ukiona kinaongelewa, chochote ukiona kimeandikwa, chochote ukikiona kinahamasishwa, ambacho kina mbegu ya ushawishi, ambacho kina mbegu ya kulazimishwa, ambacho kina mbegu ya kulazimishwa ufanye nini, ufahamu hicho hakitokani na Mungu. Ninawaambia hivi kwa sababu nimeona watu wengi waliodanganywa, watu wengi walioghilibiwa, watu wengi waliotapeliwa, wakiambiwa Mungu kasema, Mungu kakwambia, Mungu kaniagiza, lakini hizo vitu zina alama ya ulazima. Naomba nikwambie, hakuna kitu Mungu atakachokwambia ambacho hakikupi wewe options, hakikupi wewe uwezo au willpower ya kuamua nifanye au nisifanye. Popote kwenye uhuru kuna uhuru wa kuchagua au kutokuchagua. Tunaposema utii, obedience, maana yake una uwezo wa kudisobey, una uwezo wa kukataa, na ndio maana unapokubali kufanya inaitwa utii. Sasa Mungu halazimishi chochote, anakupa room ya kukubali kutii au kutokutii, na ndio maana Sauli aliambiwa na Samueli, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu, kwa sababu Sauli alikuwa na option.